If there is a party which is a very useless party as per now, that party is ODM. How can you mubebe watu wote from Western Kenya kule Nyanza, Eastern, mwapeleke Mombasa kwenda kutusiana Mombasa? Nothing. Which celebration? So ODM at 20th celebration, it was ODM at kutusiana celebration. Hakuna kitu mlifanya Mombasa. You really wasted that amount of money. Hata better mungechukua hizo pesa mpeleke maternity, ule mtoto kule mwenye amezaliwa Mama Lucy na ana bill atolewe, Mungu angewabariki. Lakini yenye mmefanya and these things was already predicted using the political prophet. And if you don't know the political prophet, I normally call him political prophet, is Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua had already warned ODM as early as June that there is no way ODM will be united when they support Githinji. There is no way they are going to be united. Just listen to Rigathi Gachagua.
Again, he told me, and I have seen it has come to pass, that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. Today, as we speak, ODM fellows are abusing each other. The Luo MP leaders of ODM are abusing the Luhya ones. And the Luhya ones are abusing the Luo ones. Just what William Ruto told me, that I'll go near this ODM. It's a strong party. I will divide it right in the middle. So wewe mzee Raila, although watu yako wananitukana, wacha nikuchanue kidogo. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. NADCO will never see the light of the day. Amefanya Gen Z wakuchukie. Waluhya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi.
And now in Mombasa, whoever get to stage alikuwa na yake ya kusema. Look, Joho.
Na mimi nawaambia msifikirie mtatutoa chambo, msifikirie mtatutoa kafara. Nawaambia msifikirie mtatutoa kafara, msifikirie mtatutoa chambo. Sisi wengine damu yetu ni moto. Ukileta twaleta, ukija tunakuja, ukitukujia tunakukujia, ukileta noma noma, ukileta mbaya mbaya. Tuelewane namna hiyo. I did not sacrifice my life for nothing to follow the party ODM. Jamani, nataka niwaambie, mimi sijawahi kufuata mtu mwingine, mimi sijawahi kufuata chama chengine. In my 20s, I joined a movement that was led by Raila Amolo Odinga. And none, let me say it here today. Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, ama namna gani?
Joho hiyo tu ni yake. When Babu Owino also climbed the stage, ya akasema hapana, I'm also party leader. And whenever kiwango nimefikia, I supposed to be respected as a party leader. Yani how comes mnagawa viti na mnaniacha nje? Listen to Babu Owino.
Hizo wadosi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. Mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote.
That's aside. Yani whoever was raising to stage, chaos, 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 Broad-based government. Sasa tumeshindwa. We are not going to sit, or rather we are not going to listen to any whatever mnakuwa na any meeting. Baba alituambia tuko kwa serikali. Anytime ODM have the meeting, they are not even giving us a constructive headline tujue hii party iko aje. Baba alituacha kwa serikali hadi 2027. Mwingine anasema hivyo, mwingine atakuja, who told you? Who told you ODM will not produce a presidential candidate? And today, Simba Arati anasema tuko kwa government until 2027 and ODM will not be in opposition. Mnachanganya watu waje. Na ni Simba Arati tu in previous day alikuwa anasema, anaambia Edwin Sifuna kuwa gangari, ODM Gangari, mtu asikushtue bana. We need to have mwelekeo, tujue this is where ODM inaenda, lakini kukua we are in both leaders, but mkiamuka ni kupayuka payuka tu without even giving us direction. What Rigathi said, it might be the truth and the party is in limbo na inaenda kuanguka vibaya sana. What is your thought from the ODM celebration that was in Mombasa? Kwangu that was a fail. That's why nikaanza nikasema hizo pesa heri hata wangenunua busaa ama chang'aa wakunywe kuliko kwenda kuharibia kule, kwenda kutusiana tu kutusiana. You can drop your thoughts in the comment section and I will be doing my best to read it and giving you a response. And in case this is your first time coming across us, kindly consider subscribing. Peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.